Huyu ambaye unamuona kwenye picha ni mfanyakazi wa ndani wa Jacqueline Wolper ambaye amemfanyia utapeli Jacqueline kwa kuondoka na baadhi ya vitu vya ndani muda ambao Jacqueline alikuwa hayupo nyumbani. Sasa ameshare tukio hili kwenye ukurasa wake Instagram. Ni tukio ambalo limewagusa watu wengi sana. Ukimwangalia huyu mdada anaonekana ni kama mtu ambaye hana hatia kutokana na muonekano wake, na ndio maana anasema usimjaji mtu kwa kumwangalia sura. Kwa hiyo nitakuwekea video ambazo ameziweka hapa zikimwonyesha huyu dada akiingia ndani na kufanya utapeli huo mpaka akakimbia. Lakini hapa nataka nianze kukisoma kitu ambacho amekiandika Jacqueline Wolper kuhusu huu utapeli. Alianza kuandika, kweli nimeamini kuna wasaidizi wengine wa kazi ni matapeli. Haijalishi utakuwa unaishi naye vipi, tena wakikuona mwema ndio wanaona kama mdhaifu, kumbe tu unamtendea tu wema. Jamani, namtafuta mdada wangu wa kazi ambaye ameniibia vitu vya nyumbani kwangu vya thamani. Yeyote atakayemuona naomba anisaidie kunipigia simu. Akataja hapo nambari ya simu akaiweka, and of course huko chini akaandika ana wiki mbili tu kwangu, jina lake ni Pascalina, sina hakika na jina lake, ana watoto wawili, kamwachia dada yake. Yani huyu dada ana watoto wawili, ni mfanyakazi ambaye alishakuwa mature tayari. Akaandika hana muda tokea afanye tukio la kutoroka, naomba sana arejee mwenyewe maana sitaki tufike mbali. Namshukuru Mungu nina video zake na nina picha zake, kwa hiyo tafadhali ni bora aje arejeshe vitu vyote alivyoiba na kisha aende kwa amani. Ametoroka leo saa 3 asubuhi. Akaandika hata hana wiki mbili, nimempa mshahara wa mwezi. Kweli dunia haina huruma. Ni heri mtu kama hutaki kufanya kazi uniambie, maana mimi nina imani sio lazima kuishi na mtu kama hataki kuliko kuchukua uamuzi wa kuniibia. Naomba sana atafute njia ya kurudisha vitu alivyochukua kwa amani. Sitaki tufikishane pabaya, maana una watoto. So video ndo ameziweka hapa ambazo zinamuonyesha huyu bidada akiwa anaingia ndani akitekeleza tukio hilo, na zimechukuliwa na CCTV camera. Huu ndio umuhimu wake pia wa kufunga kamera kwenye nyumba, inakuwa inakusaidia kwenye matukio kama haya. Inaonyesha kama ilikuwa ni siku ya kawaida tu ya huyu bidada. Of course alikuwa kwenye majukumu yake ya kazi ya nyumbani kama kawaida. Unamuona hapo akiwa amebeba vitu ambavyo kama sasa sijui kama anaondoka au alikuwa anafanya usafi, lakini kuna video nyingine ambayo ameiweka hapa inamuonyesha akiwa ameenda kule sasa, labda ndo anataka kurudi. Nataka tuangalie wote namna ambavyo tukio linaonekana hapa, lakini unaweza kuona namna ambavyo video inaonyesha akizoom, na hapo inasubiriwa labda ndo anatoka kwa ndani, kwa sababu ni video ya kamera, so inachukua tukio zima, haja edit, ameachia kama ilivyo. Kwa hiyo hapa inaonekana kama ameingia ndani then anataka kutoka tena, kwa namna ambavyo scenario inaonekana inaendelea, kwa sababu ni video ya kamera, so inabidi tusikilizie namna ambavyo inaenda, kwa sababu ni tukio ambalo linaendelea. So ukiangalia huyu bidada anaonekana kama ni innocent people kabisa, kitu ambacho amekifanya kwa bosi wake, afu anajua kama ni Jacqueline Wolper ni kitu ambacho hakifurahishi. So namuona yule dada kama anaangalia, afu anarudi tena ndani, kama ambavyo namuona anarudi tena ndani, yani kama alikuwa anafanya timing hivi. So nadhani kuna video nyingine alikuja kuishare hapa kwa mbele, unamuona akiwa anarudi tena, anaangalia, anarudi tena kwa upande mwingine. So ni kama alikuwa anafanya timing hivi. Unaona anaondoka sasa, amebeba vitu, unaona, unaweza kuona amebeba baadhi ya vitu, anaondoka zake. Na kule ndio liko upande wa parking ambapo magari yamepakiwa sasa. Na hapa aliandika hapo anacheki mazingira kama kaka wa garden yupo ili asepe. Unaweza ukaona video mara ambavyo zimeonekana. So alikuwa na check location namna ambavyo ilivyo, kama kuna mtu ambaye anamuona au hamuoni, ndo akaamua kusepa zake kabisa. Ukimwangalia ni dada mrembo mzuri, anaonekana msarabu, lakini kutokana na kauli ambayo ameitoa Wolper ni tapeli. Akaandika, mimi nimepata matatizo, watu wengine wananifuata kuniomba kazi. Jamani, sitaki tena kwa ajili nitadili na wafanya usafi watakuja na kuondoka, basi nimemaliza. Staki staki jamani, I'm sorry, huruma imeniponza, walikuwa watano humu ndani, wote nimetimua, Mungu anisamee, hataki watoto na mpishi basi. Akaandika nisamee, hataki watoto na mpishi basi, amsaidiki, roho mbaya tu. Of course mastaa baadhi wamekuja kumpa pole, wamecomment baada ya kuandika kitu kama hicho. Unajua lazima ujifeel broke kwa sababu umeibiwa vitu vya muhimu, afu ukiangalia ni mtu ambaye ulikuwa unamwamini, au sio? So nimeona baadhi ya comment hapa baada ya picha za huyu dada kupostiwa na kuwekwa kwenye akaunti yake. Huyu mwingine akaandika umemwambia Samia lakini du, sijui vinaingiliana vipi. Mwingine akaandika Shamsa Ford akaandika ndugu yangu, si unakumbuka kilio changu cha dukani, hawana wema. Huyu akaandika usilete taharuki, kamfuate ulipomtoa. Huyu mwingine kaandika pole Faiza, bora una kamera maana ni hatari sana. Mama hana deni, mitano tena. Jaribu kuambia CCM kwanza. E bana, sasa naona kama watu wamelichukulia ili swala kwa namna nyingine ya tofauti zaidi. Wamekuja kuweka comments ambazo haziendani kabisa na tukio. Huyu mwingine kaandika do, pole sana shogangu, usilete taharuki. Mwingine kaandika Pascalina mtu wa kazi, wa Oktoba wakusaidie. Huyu atakuwa vitu ameenda kumpatesha kama yani watu sasa hivi ukiposti tukio kwenye akaunti yako Instagram, kama unajihusisha na kampeni, basi watu wanakupiga spana kweli kweli. Kwa hiyo Wolper amepatwa na tatizo, lakini wananzengo wamekuja kumpiga spana, yani spana nzito sana. Huyu mwingine akaandika tupo bize kukomboa taifa, tunatiki na mama. Huyu akaandika ungemshirikisha kwenye tamthilia yoyote kama Nandy asingetoroka. Oktoba tunatiki. Yani ni noma sana. Mdada mzuri kumbe lijizi. Huyu mwingine kaandika mama mitano tena, mama anajua, mama mitano tena. E bana, wananzengo sasa hivi hawataki utani kabisa, wamekuja na habari nyingine kabisa kwenye tukio muhimu ambalo limemgusa Jacqueline Wolper, tukio la wizi, au sio? So ni tukio ambalo kila mmoja inabidi achukue tahadhari kutokana na matukio kama haya ambayo yanatokea. Wizi unaweza ukatokea kwa wakati wowote, na hasa hawa wafanyakazi wa ndani ambao tunawaamini na kuwaacha na watoto muda mwingine na nyumba, ukiwaamini kwamba wanaweza wakakutunzia, kumbe baadaye inakuja kuwa na changamoto, sio? Unaweza kuona wengine wakiweka pole. Of course amekuwa akishare picha na akimuomba huyu dada arudishe vitu alivyochukua kistaarabu, kwa sababu ana watoto na hataki kumfikisha mbali kwenye sheria na hatua nyingine pia. So una comment gani kuhusiana na tukio hili? Na pia kuna kitu cha kujifunza hapa kuhusiana na swala ambalo limemfika au limemgusa Jacqueline Wolper. Niandikie comment yako hapo, make sure una subscribe.